Mzee Helmeti.
Yeah.
Vipi?
Kama kawaida.
Unaona kipande chako cha mua? Kimeshinda kuisha?
Hamna, bado nakimalizia.
Akinashuka kichizi. Inatosha bana, tuongee kidogo kuhusiana na mechi. Ulikuwa ni mchezo aina gani kwa maoni yako?
Ya, ni mchezo mgumu lakini ni mwepesi kwa Young Africans. Unajua tumepoteza kule kwenye ligi ya mabingwa, akili yetu na macho yote kwa ajili ya kombe la NBC pamoja na kombe la CRDB, na tumeshikamana wote viongozi, mashabiki pamoja na wapenzi wote wa klabu ya Yanga. Tumesema kwamba toleo ligi ya mabingwa iwe ni nguvu kubwa kuelekea kwenye kombe la NBC, na tulijua mechi ya leo itakuwa ngumu sababu mauzauza yalikuwa mengi kipindi cha kwanza, lakini nyewe mmeona tumemaliza kipindi tukiwa tuna magoli 4. Na niombe tu mashabiki wa Yanga, mwendo ni huu. Tumesema kwamba tunazihitaji mechi zote ambazo zimebakia kupata alama tatu tatu. Kwa hiyo ilikuwa mechi ngumu, lakini rahisi kwa sababu tumeshinda kwa ushindi mkubwa wa goli 4.
Sasa Young Africans wako wanatofautiana na Simba alama moja tu. Hivi hiyo kuwa pointi chache na mtani wenu haikutishi?
Ni kweli kwamba ni ligi imekuwa ngumu, ni upinzani mkubwa, sababu mpinzani wetu kama kesho Mwenyezi Mungu akimjalia akishinda atakuwa ametuongoza tena alama moja. Sisi tunahitaji ubingwa wa ligi kuu, na mimi kama shabiki wa Yanga nikwambie tu kwamba naomba mabaya sana kwenye mechi ya kesho waweze kupoteza Simba, la wadondoshe hata sare. Ndio kubwa ambayo tunasubiria. Tukishinda mechi zetu, lakini tukiomba mabaya kwa mpinzani wetu aweze kupata sare au aweze kupoteza kabisa mechi ili tujiweke kwenye mazingira mazuri. Kwa hiyo mimi kwangu mimi kila la heri Tabora, wapambane. Ni timu ambayo wanaweza kucheza nao ni level moja, wanaweza kupambana wakapata alama tatu.
Wakati kocha wa Yanga anakuja alianza na matokeo ya chini naweza nikasema, lakini kwa siku hizi za karibuni Yanga si tu inashinda, lakini inashinda kwa magoli mengi. Na toka Yanga imehamia hapa KMC, mambo yenu nyie kama Yanga yamekuwa mazuri. Ni sahihi tukisema kwamba Yanga tayari wamefikia kwenye ubora wake wa siku zote?
Ya, ni kikao kikubwa kilikaliwa na klabu yetu. Tumesema kwamba tunahitaji ligi kuu na hata viongozi wetu walitambua, ndio maana walikaa na wachezaji na wachezaji wakasema kwamba tutahakikisha hilo, tutapambana kila tone la mwisho. Na uwanja wa KMC umelipa. Uwanja wa KMC huwezi kufanisha na ule uwanja ambao una mambo ya ajabu ajabu kule. Uwanja ambao Yanga Afrika tuna enjoy, tumetoka kwenye FA tumeshinda 5, leo NBC imerejea tumeshinda 4, ni matokeo mazuri. Kwa hiyo uwanja unatulipa, na mimi naamini kwamba kadri siku zinavyokwenda kwenye uwanja, naomba tuje kubadilisha hata jina, hata ukiitwa uwanja wa Yanga Complex sio mbaya kwa matokeo ambayo tunapata. Kwa hiyo ni uwanja ambao unatulipa vizuri.
Mkeka mpya ambao bodi ya ligi wameuchapisha ni kwamba nyie na watani wenu mnakutana tarehe 8.
Ndio mechi ambayo tunaisubiria kwa muda hiyo. Yaani haya masuala ya Kagera Sugar, Steve Fountain Gate ni mazoezi tu. Ni mechi ambayo tunalala kila tukiamka tunaifikiria. Ndio mechi ambayo tunataka tulisimamishe jiji zima, tusimamishe nchi nzima. Na ndio itakuwa nuru kwetu sisi kwenda kutangaza ubingwa. Niwaambie tu kwamba jeuri viburi dawa yao tarehe 8. Tunahitaji hiyo mechi kwa nguvu zote. Na mimi naamini inshallah kwa kikosi ambacho tupo nacho mazingira yote yatakuwa vizuri na tutapata alama tatu.
Bwana, shukrani sana kwa muda wako.
No problem.
Poa poa.
Asante.
Poa.